Toka London, hii ni Swahili Voice Exclusive.
Nyingine tena tuna ugeni wa Profesa Omar Faki Hamad, mwakilishi wa jimbo la Pandani kwa tiketi ya ACT Wazalendo. Kama mtakuwa mnajiuliza kwa nini tuko naye hapa leo, ni kwamba ikumbukwe kwamba mwaka jana 2024 katika mwezi wa Disemba, watu wawili walichukuliwa na vyombo vya dola, yani vikosi vya SMZ pamoja na mamlaka za kudhibiti madawa ya kulevya, na hatimaye wakarejeshwa siku ya pili wakiwa wamefariki, vifo ambavyo vilileta utata mkubwa sana na kidogo taharuki kwa wananchi. Profesa Omar Faki akiwa kama mwakilishi wa jimbo la Pandani, ambapo Kiungoni ni sehemu ya jimbo hilo, yupo nasi kuzungumza mawili matatu na kama mwendelezo wa kile tulichoanza mwanzo. Profesa, karibu sana.
Asante sana, nashukuru tena kwa kuendelea na suala hili ambalo kwa kiasi kikubwa limewagusa wananchi wote wa Zanzibar, si wa Kiungoni na Pandani peke yake. Kwa hiyo tunashukuru sana kwamba tunaendelea kulizungumza kwa lengo la kupata haki.
Naam, mara ya mwisho tulisikia kwamba ACT Wazalendo italivalia njuga swala hili, na wengi wetu tukawa na mashaka kwamba je, mna uwezo huo wa kulivalia njuga swala hili wakati vyombo ambavyo vimehusika ndio vinavyopaswa kujichunguza? Tuna taarifa hapa kwamba Tume ya Haki za Binadamu imeanza kuchunguza tukio hili. Je, taarifa hii ni kweli?
Ni kweli kabisa kwamba Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora ambayo kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa katiba ni idara tu katika serikali, na ni kweli imetoa tamko na imesema kwamba vifo vya watu wawili wa Kiungoni pamoja na vile vifo vya watu watatu wa Kidoti inaendelea na uchunguzi. Ile ya Kidoti inaendelea na uchunguzi na hili la Kiungoni wamesema kwamba watafanya uchunguzi wa kina na wanaohusika watapelekwa katika vyombo vya sheria. Hiyo tuna taarifa na tumeipokea kwa furaha. Naweza kusema kwamba wenzetu wameamka kutoka kule walikokuwa, na ni jambo zuri kwamba wamelifikiria, ni jukumu lao kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa katiba, ni jukumu lao. Tumeipokea vizuri, ni kweli, ni kweli.
Sijaendelea na swala la pili, na kumbuka maneno yako hapo umezungumza kwamba wenzetu wameamka. Kwa maoni yako walikuwa wamelala au vipi? Unalizungumziaje swala hili?
Kwa sababu kwa mujibu wa ile kifungu cha katiba ambacho kimeanzisha hii Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora pamoja na marekebisho ambayo yamepitishwa kutoka mwaka 2000 hadi mwaka 2007 ambapo tume imekuwa ikifanya kazi, lakini pia imeridhiwa pia na Baraza la Wawakilishi, lakini matendo yaliyokuwa yanaendelea Tanzania na ukimya uliokuwa umetawala katika tume hii haukulingana na yale majukumu ambayo yamepangiwa na katiba na sheria ambayo imeanzisha. Ndio maana tukasema kwamba ni jambo jema kwamba sasa labda wametanabahi kwamba wanahitaji kufanya lile kazi ambayo ni jukumu walilopangiwa kwa mujibu wa katiba na sheria. Ndio maana tunasema wameamka, hawakuwa wakifanya kazi kwa mujibu wa sheria na katiba ambayo imewapa hayo mamlaka ya kutetea, ya kusimamia mambo ya haki za binadamu na utawala bora. Kwa hiyo ndio maana tunasema wameamka na ni jambo zuri, si jambo baya, ni jambo zuri.
Katika hali ya udadisi tu, unahisi ni kwa nini chombo hiki kilikuwa hakifanyi kazi zake hapo kabla na sasa kinafanya kazi zake? Ni nini kimebadilika kiasi ya kwamba kimewabadilisha na kurudi kutoka kwenye huo unaoita kwamba ni usingizi na sasa kurudi tena kutambua yale majukumu yao? Unaweza kutueleza kidogo kwa ufupi?
Kwa ufupi, kama tunavyofahamu, vyombo vingi vya kisheria ambavyo vimesimamishwa kisheria nadhani kati ya mwaka 2015 hadi 2021, vyombo vingi ni kama vile kwamba sheria nyingi za Tanzania zilikuwa zimekuwa zililazwa au ziliwekwa kando, kukakuwa na utaratibu mwingine ambao unaweza kusema ulikuwa utaratibu wa kibabe, ambapo vile vyombo ambavyo vilitakiwa kufanya kazi zake kisheria ikiwemo hii Tume ya Haki za Binadamu pamoja na Utawala Bora ilikuwa na uwezo, lakini nadhani haikuwa na hiyo gati, ilikuwa labda inaogopa kufanya kazi kwa mujibu wa sheria kutokana na ule utawala ambao ulikuwa umesimama kipindi hicho. Kwa hiyo si Tume ya Haki za Binadamu peke yake, lakini vyombo vingi Tanzania zilikuwa sheria zimelazwa. Kwa mfano, ukiangalia hata mabenki utakuta kulikuwa kuna wananchi wengi akaunti zao zinachukuliwa, zinasimamishwa, si kwa mujibu wa sheria. Watu walikuwa na zile na bureau change, zile vituo vya kubadilishia fedha. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba si Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora peke yake ambayo ilikuwa imelala, lakini vyombo vingi vilivyoanzishwa kwa mujibu wa sheria vilikuwa vimelala kwa utawala ambao tunaufahamu sote kati ya 2015 na 2021. Lakini jambo jema kwamba imeamka, ni kwa sababu hiyo tu kwamba utawala uliokuwepo haukuruhusu vyombo hivi vifanye kazi kwa mujibu wa sheria, na pia hawakusema kwamba msifanye kazi, lakini mazingira hayakuruhusu vyombo hivi vifanye kazi.
Kwa hiyo sasa hali iko tofauti kidogo. Ungemalizia hicho.
Tunaamini kwamba ukilinganisha na tulikotoka hali iko tofauti kidogo, ingawa 2021 hadi 2024 hali unaweza kusema kwamba ilikuwa kimya sana. 2023, 24 matukio mengi yametokea ambayo yalikuwa yanarudi nyuma kule ambako tulitokea. Kwa hiyo utawala wa juu mara zote ndio unaoelekeza nchi ielekee upande gani. Kwa mimi naamini kwamba utawala wa Mama Samia inawezekana kwamba haukupendezewa sana na haya mambo ambayo yanaendelea, na ndio maana tume hii inaweza ikafanya kazi na inaruhusiwa kufanya kazi. Kwa hiyo leadership will ni kitu muhimu sana katika utekelezaji wa sheria, na naamini kwamba sasa hivi mwamko huu umeviamsha pia yale mamlaka ya juu kwamba ipo haja ya baadhi ya taasisi au taasisi zote kufanya kazi kisheria. Naamini kwamba uwanja uliopo sasa hivi wa vyombo kama hivi kufanya kazi na uwanja uliokuwepo kabla ya 2021 ni vitu viwili tofauti. Labda hii miaka miwili ilikuwa bado ni mazoea ya 21 hadi 24, labda yalikuwa ni yale mazoea ya 15 hadi 21, ndio maana walikuwa bado wanaendelea kulala, lakini matukio yamewaamsha kuona kwamba haistahiki tunavyoenda.
Katika majibu yako neno mazoea limejirudia mara nyingi na naomba nilishike hilo. Kwa mazoea yalivyo, hatujazoea kuona kwamba viongozi wa upinzani Tanzania, ikiwemo wewe kama kiongozi wa chama kikuu cha upinzani visiwani Zanzibar na pengine Tanzania kwa ujumla, sina uhakika, si rahisi kusikia kiongozi akionyesha kwamba ana imani na utawala wa chama tawala hasa cha CCM.
Ndio.
Kwa maelezo yako ni kwamba wewe na chama chako mna imani na Mama Samia. Je, hii ni sahihi?
Sasa hivi mtazamo umebadilika kidogo. Tulikuwa na imani sana kati ya mwaka pale aliposhika madaraka 21, 22, lakini imani haitokani na jina au maneno. Imani inatokana na matendo. Tulikuwa na imani naweza kusema 100% na kauli, lakini matendo yamefanya sisi viongozi wa upinzani, nadhani hata wengine wa chama tawala wenyewe pamoja na wananchi walio wengi, matendo ndio yanawafanya watu wapoteze ile imani. Kwa hiyo imani haipotezwi kwa sababu ya jina la mtu wala kwa sababu ya maneno aliyoyazungumza, lakini imani inapotea au inajengwa kwa kuendana yale maneno kuendana na vitendo. Sasa hivi vitendo vinaonyesha kwamba imani yetu ilikuwa si sahihi, kwamba tulikuwa tunaamini sana, lakini matendo hayana tofauti kubwa sana baadhi ya mambo na huko tulikotoka. Kwa hiyo hii ya tume ni kitu ambacho naweza nikasema ni positive, kwamba kilitoka kulikokuwa kwamba hakikujulikana, kwamba kilikuwa kimelala, ikaja kwenye kushtuka kwamba sasa ipo haja ya kufanya kazi. Lakini tujiulize ni matukio mangapi Tanzania yametokea kati ya mwaka 2021 na 24. Zaidi ya matukio naweza kusema pengine 50 ambayo Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora yalitarajiwa angalau kuyasemea. Lakini haya mawili nimesema kwamba inawezekana kwamba wamesema enough is enough, sasa tufanye kazi kwa mujibu wa sheria, na imani yetu imeanza kuwepo hapo kwamba 21, 24 matukio mengi yametokea, tume imekaa kimya, pamoja na kwamba kulikuwa na maneno mazuri kutoka kwa kiongozi wa nchi Mama Samia Suluhu Hassan Dokta, lakini hakukuwa na utendaji wa yale yanayoendana na yale maneno. Sasa hivi hii tume mimi nadhani imechoshwa na yale ambayo yanafanywa na vyombo vingine vya serikali au vyombo ambavyo havifanyi kazi zake kwa mujibu wa sheria, na wao ndio dhamana wa haki za binadamu, utawala bora pamoja na ubinadamu, kutetea hayo mambo na kulinda. Sasa mimi nadhani sasa wameamka, na kama leadership will ipo, kwa sababu kwa mujibu wa maneno ipo. Mama Samia maneno yake yanaonyesha kwamba anataka hizi haki ziwepo.
Matendo ndiyo yanayotuambia kwamba tumwamini au tusiamini. Kama hili litaenda vizuri, tunaendelea kumwamini kwa haya yanayotendwa. Sisi hatuamini kwa jina au kwa maneno, tunaamini kwa yale matendo. Tunaweza kukuamini leo kwa maneno yako, kama ambavyo Maalim Seif alimwamini Dr. Hussein Mwinyi kwa maneno yake mazuri, akamwamini 100%. Angekuwepo hai sasa hivi, matendo yake yangemwambia kwamba imani yangu uliipoteza, haikuwa sahihi nilivyokuamini, au labda umepoteza imani yangu. Hilo hilo iko kwa Mama Samia. Nimemwamini sana kwa maneno, matendo ndio yanayoamua sasa tuendelee kudumisha ile imani au tuipoteze imani. Kuna baadhi ya mambo tunapoteza imani kwa sababu maneno hayaendani na vitendo. Kwa sisi hatujaji mtu kwa sababu ya jina wala kwa sababu ya maelezo. Tuna judge kwa sababu ya yale matendo ambayo yanafuatana na yale maneno ambayo yameambiwa.
Kutoka London, hii ni Swahili Voice Exclusive.